Na ndugu mtazamaji, hapa nina unga. Huu unga unaouona ni unga wa mizizi ya ndula ama ndulele. Ndulele ama ndula. Inakuwa na matunda fulani hivi ya miba kidogo, yale matunda yanakuwaga ya njano yakiiva. Ya sasa mizizi yake, mizizi ya ndula. Mizizi ya ndula ikiandaliwa vizuri, hii ni siri nyingine ninayokupa, inatibu vizuri sana. Hapa naenda kuelekeza magonjwa kama matatu ambayo inatibu ndula ama ndulele. Kwanza kabisa inasaidia ngiri, ngiri aina zote, ngiri yani enia. Kama una shida ya enia, tumia mizizi inayotokana na ndula au mizizi ya ndula, utapata matokeo mazuri sana. Mfano, ukishasaga unga wake kama hivi, unatumia kijiko kidogo cha sukari kutwa mara mbili kwenye maji ya moto, unaweza ukaweka na asali. I say itakusaidia sana. Lakini pili, upungufu wa nguvu za kiume inafanya vizuri sana mizizi ya ndula ama ndulele. Tena unaweza ukachanganya na mizizi ya mkunde pori. I say, inafanya vizuri. Tumia kwa muda. Inaanzaga taratibu na haileti kama vile haileti matokeo, lakini ikikolea utafurahi we mwenyewe, utafurahi we mwenyewe. Unaweka na asali. Lakini tiba nyingine inasaidia sana tezi dume, yani prostate glands ambayo maybe enlargement, unaona, inasaidia vizuri sana endapo utatumia mizizi ya ndula ama ndulele, utapata matokeo mazuri. Lakini pia hii mizizi ni kuongezea nyingine, ni nzuri sana kwenye mirija ya uzazi wa mwanamke, kama mirija imeziba, unaona, inafanya vizuri sana, inafanya vizuri sana. Unatumia tu kwenye maji ya moto, aidha kijiko kidogo cha sukari, sio mbaya, kutwa mara mbili, glasi moja asubuhi na jioni. Unaweza ukaweka asali mpaka pale utakapopata matokeo mazuri. Uzuri sio chungu, ni iko vizuri tu, iko safi. Inapatikana Erastobe Food Product. Hii ni sample ambayo nilikuwa nawaonyesha, lakini tunazipaki vizuri na tunachanganya na vitu vingine ili iweze kuwa na nguvu zaidi. Asanteni sana. Hii ni Erastobe Food Product.